Mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Da. Bwana, kwa wadau mnaonifuatilia kila siku, nadhani hii site mnaifahamu fika. Umeona bwana eh? Hii ni site ya Kinyerezi Mbuyuni na kuna unyama mwingi sana ambao nimeufanya ndani kwenye swala zima la decoration. Umeona bwana, lakini tulianza hapa palikuwa yani hapaeleweki kabisa, lakini sasa hivi yani panatazamika yani, na watu wana vitu vingi sana vya kujifunza kwenye masuala mazima ya ujenzi na decoration kwa ujumla. Lakini nina stairs zangu hizi za uvungu kwa maana ya ngazi, hapo nina barusta, umeona bwana eh? Na hizi nyumba kwa wadau mnaonifuatilia sasa hivi yani, labda mtu kapata bahati hapo kwa sasa hivi ndo anaangalia. Hizi ni apartment ambazo zina sitting room, chumba single, public toilet na jiko. Na hapa nako hivyo hivyo na kule nako hivyo hivyo. Kwa maana hapa ziko mbili, lakini kule nako zipo mbili. Kwa hiyo tuanze na hizi hapa ambazo kwa sasa hivi nishamaliza finishing yake ya ndani, ambazo hapa nikiingia ni sehemu ya sitting room. Umeona bwana, humu ndani kushafanyika mabalaa kama yote. Kila kitu kinachohitajika kuwekwa kimeshawekwa. Umeona bwana eh? Rangi nimepiga hiyo hapo ya cream. Umeona mambo hayo? Aha, taa nishavasha hizo hapo. Nadhani unaona kuna waka. Kwa hiyo mteja wangu kwa sasa hivi umeona bwana, feni hilo hapo feni. Umeona bwana, feni letu linawaka hilo hapo linazunguka. Nimeweka feni la black, lengo la dhumuni niweze kuipata view. Hii ndio swala zima la decoration, kuweka combination vitu viweze kumatch vizuri. Umeona bwana, feni hilo hapo linawaka. Taa zangu hizo hapo hizo za kubadilisha color, hapo na blue na warm na white. Umeona bwana eh? Umeona bwana mipango hiyo eh? Aha, hii sehemu yangu ya showcase kwa maana ukuta wangu wa TV ule pale. Hii ni waya waya na nini sasa hivi hatupitishi. Kwa hiyo waya unapita hapa unadondokea kwenye hii tobo la chini hapa, lakini mifumo hii yote nilisha kuonyesha. Na waya wa TV unakaa hapa, huku unakaa waya wa vingamuzi, waya wangu antena huyo hapa. Sasa hivi hamna mambo ya mawaya waya. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ni sitting room yangu ya kibabe kabisa. Umeona bwana? Hii ndo sitting room yangu hii hapa hii. Alafu hapa kuna jiko. Umeona eh? Hii hapa ni jiko ambalo limekula tiles, kuna hiyo skirting kiuno hiyo. Nimejaribu kufanya utofauti kidogo hapo katikati ili isiwe uniform moja kwa moja. Lakini nina marble ambayo yani kila kitu humu ndani tumeanza kukiseti na nikiwa na kuonyesha from the scratch mpaka sasa ambapo tulipofikia. Maji hayo hapo yanatoka mdau wangu. Maji hayo hapo yanatoka. Umeona mambo eh? Kila kitu hapo ni Mr House. Chini huku kuna makabati ambayo bado sijamalizia makabati ya chini. Haya ni aluminium, nadhani nilianza nayo na nikakuonyesha. Hii ni aluminium, sio mbao hiyo. Halafu juu na kwenyewe nako nitafunga makabati mengine ambayo ya mbao kama hiyo ya aluminium kama hayo ambayo ni chuma tumetumia ya formica kwa maana ya chuma ya mbao. Lakini humu kuna makabati yanakuja, kuna milango yake sasa ya kufunika. Umeona bwana, kuna milango ambayo inakuja humu, inakuwa kama ni sehemu ya store, masufuria manini yote unaweka humu. Alafu huku juu na kuwekea tena makabati ya ukutani ya wall kwa ajili ya kuweka vitu sasa ambavyo vya kuonekana, labda glass, umeona bwana eh, vyombo vya udongo na nini na vitu vingine. Kwa hiyo jiko langu ndio hilo hapo, jiko kubwa, jiko lina nafasi ya kutosha. Umeona bwana. Haya, tukija hapa, hii ni sehemu ya chumbani. Chumbani hapo, umeona bwana. Chumbani nako kuna waka, au sio? Kuna taa hapo ya decoration ambayo hii taa ndio taa ambayo na hapa nako nimefanya maajabu hapo. Vitu kama hivi taa za wall hizi lazima, umeona? Umeona mambo haya? Umeona mambo haya? Aha, na wenyewe nako kuna feni dogo. Umeona bwana eh? Kwa sababu unapolala pata kiu upigwe na upepo mwingi sana, utapata kifua. Umeona? Kwa hiyo na lenyewe feni huko kama kawaida yani. Umeona mambo hayo? Umeona mipango hiyo? Hiyo ndio mipango sasa. Na hiyo ndio mipango ya fundi wa kweli. Umeona eh? Lakini hapa hizi ni bed switch. Yaani ukilala sio uende hapa uje kuzima taa. Umeona bwana? So uje hapa ndo uje kuzima taa. Unalala pale na mipango yako yote unaizimia pale. Yaani hapa hapo ulipolala, na ndio maana hizi zinaitwa bed switch. Umeona mambo? Bed switch hizi hapo, na unaweza ukachaji vile vile hapo hapo. Kwa hiyo unalala hapo unazima kila kitu hapa. Na hapa kuna mfumo wa kuzima nyumba yako yote. Alafu ukija huku, umeona eh? Ukija huku hapa kuna, umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo mdau wangu? Umeona mambo?
Umeona mambo, na sinki langu hilo hapo. Labda umekula hapa na nini, huwezi kwenda jikoni, labda umekuja mgeni. Sio lazima mgeni aende jikoni akanao, yani aende pale. Sio lazima aje jikoni kwako, anakuja hapo. Sio lazima akanawe kwenye sinki chooni, anakuja ananawa hapa, anarudi kula msosi. Umeona kwanza kidude chenye kilivyokaa, kimekaa kina show fulani hivi nzuri yani. Umeona mambo? Decoration mdau wangu. Haya. Chumba ni nyumba ni choo. Umeona mambo ya Mr House haya. Umeona mifumo ya Mr House hiyo, choo kikubwa, choo cha nafasi. Cheki kidude iko hapo iko. Mambo hayo hapo. Umeona? Humu unaweka vitu vyako na nini. Umeona mifumo hiyo. Chooni kuna kikabati chake. Maji yana flow. Umeona mipango hiyo? Aha. Shut up yetu hiyo hapo. Mambo hayo hapo. Yaani kwa kifupi ndani everything hiyo hapo. Umeona mambo hayo? Haya, tunakuja hapa. Umeona mifumo hiyo? Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Unatoka hapo unakuja hapa. Unatoka hapo unakuja hapa. Unatoka hapo unakuja hapa. Kwa hiyo mifumo yote ya maji humu ndani ina flow vizuri. Umeona bwana, mifumo yote, mlango hapa wa PVC kwa kutumia bodi ya nyeupe. Hapo bado sijafunga tu endo, nadaiwa na tajiri endo, nije kumalizia endo yake. Wadau, chumba, jiko, choo na sitting room. Umeona bwana, mimi nimemaliza shughuli yangu. Milango yangu hiyo hapo hiyo. Umeona milango hiyo? Hii milango ya chuma, milango hii tumeanza nayo nimewaonyesha. Ya pili hii hapa. Ya pili hii hapa. Ambayo na yenyewe ni the same na kule. Huku ndo tunaanza finishing sasa hivi. Umeona tiles zake ziko kule kama ulivyoona tiles. Alafu hapa ni sitting room. Hii hapa ni sehemu ya jiko, alafu chumba, choo kama kawaida. Vitu vyake hivi hapa. Ile sinki yake ya huku tumeibadilisha kidogo. Hii hapa ya urembo tunaweka rangi tofauti na ile. No, zile tiles ni za kule nyingine, ya nyumba nyingine zile. Sababu kote tiles tushaweka. Umeona mambo, umeona hichi kidude kinachokuja kukaa hapo tofauti na kinachokaa kule. Umeona? Umeona mpango? Yes. Kwa hiyo nayo inakaa setup yake iko pale. Umeona choo chetu cha kukaa hicho hapo. Jiko letu e bwana eh. E bwana eh. Haya, njoo huku sasa ambazo bado finishing yake ndio tuko kwenye zoezi zima la skimming sasa. Huku ndo tuko kwenye zoezi zima la skimming, lakini ile milango nilikuwa naisemea tumeshaitengeneza ofisini bwana, inakuja kukaa Kinyerezi kwenye zile apartment. Umeiona? Umeiona? Umeiona hiyo? Ishafitishwa hiyo hapo hiyo. Hiyo hapo hiyo. Huu hapa mwingine, umeona? Umeona muonekano wake unavyokuwa huku, siwezi kupita. Watu pite hii hapa hii. Kama nilikuwa na sema ile milango ya Kinyerezi nimebadilisha. Nimebadilisha ua. Huku tumekuja kupata ua hili hapa. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona mambo? Hii ina overlap. Hii ina overlap ndo nayosemea. Umeona bwana? Umeona mipango hiyo? Ambapo na yenyewe hizi ni the same na za kule. Hii nayo ina sitting room, ina jiko, ina chumba, lakini pia ina choo cha public. Kila kitu kinafanana na kule. Na zile tiles zilizokuwa kule kwenye zile za kwanza ndio tunakuja kuweka humu. Kwa hiyo naweza kusema hizi nyumba kwenye swala zima la kuimaliza tushamalizana nayo. Kwa hiyo na wewe kama unataka ramani hii, kama umeipenda, una swali lolote ni cheki WhatsApp. Huku nyuma nadhani tushamaliza masuala yote ya machemba na nini. Umeona mipango hiyo. Maji yana yani kila kitu huku tayari. Tulichimba mashimo mawili nadhani mnakumbuka. Tuliotesha mashimo mawili kwa ajili ya nyumba hii na ya kule. Huku tushafikia, huwezi kuelewa tena. Huwezi kuona tena kwamba hii sehemu ndo tulikuwa tumechimba shimo la mawe kwa sababu paving tushamaliza finishing yake. Nadhani unaona mipango hiyo hapo. Umeona mambo hayo? Umeona mipango hiyo? System yetu hii hapa, shimo letu la mawe li hapa, lakini kwa sasa hivi huwezi kuliona. Tumeshaweka sehemu za kuanikia nguo kabisa za upande huu na za upande wa kule. Kwa hiyo mpaka hapo mimi nadhani wadau wangu kuna kitu ambacho unaweza kwa comment hapo kizuri kabisa. Hizi nyumba nitawapostia video Ikiwa nilipokuta pakuta hapa pakiwa kuna apartment fulani hivi ambayo tukazipiga chini na mpaka hapa ambapo tulipofikia, lakini kwa kifupi tumpe jamaa hongera kwamba ameweza, ameupiga mwingi. Umeona bwana, nyumba mvua zimenyesha, nyumba za hidden, kwa wanaoogopa nyumba za hidden, nyumba hazivuji hizi. Umeona bwana, kwa mwamba na nyumba nne, na nyumba moja na nyumba mbili na nyumba tatu na nyumba nne kwenye compound moja, na eneo lilobakia ndio hili hapa. Kwa hiyo kama una eneo lako la 20 kwa 20, hakikisha hivi vitu visikupite. Usianze na majumba makubwa, wewe jenga kijumba chako kama hicho. Ukiwa na kiwanja chako cha 30 kwa 30 vinatoka hivi vidude. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.